Roho wa Mungu aliyewaleta awafundishe mwenyewe, akutane na mahitaji yenu. Mwishoni mwa semina hii, kinywani mwetu asinenwe Hananja, anenwe Mungu, atukuzwe Mungu ambaye atupae kushinda. Amen. Peke yake atukuzwe. Hananja atapita, mitume watapita, manabii watapita, wachungaji watapita, atabaki Yesu peke yake. Na nilisikia huku ndani, hili kanisa ninyi wenyewe hamuoni, kanisa lina raha sana hili. Wenyewe hamuoni. Ukiwa na mke mzuri mwenyewe umuoni. Ngoja asafiri ndio utajua. Amen. Ukiwa na mume pale nyumbani akisafiri ndio unaelewa. Mimi mke wangu alienda kusoma ndio nilijua thamani ya mke. Watoto wadogo maana amepanda kwenye television, maana anataka kushakiwe TV. Nilikuwa naingia bafuni kulia. Niliona thamani ya mke. Amen. Ndio maana nilisema hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume, wanadamu wote wana akili ya mwanamke. Eh? Kweli si kweli? Nilihubiri mahali fulani nikasema mwambie jirani yako una akili ya mwanamke. Karibu wangenipiga wewe. Wengine mabalozi pale Morning Glory ya Azania Front. Ibada ya asubuhi mabalozi, mawaziri, nikasema mwambie jirani yako una akili ya mwanamke wewe. Wakasema mzee mmempata wapi? Ilibidi twende polepole. Tusigombane kwenye psychology ile 0 mpaka 7 akili ya nani? Mama ndo ananifundisha kuoga, mama ananifundisha kula vizuri, nisiweke matonge matatu kama semitrela. Mama ndo ananifundisha kuvaa, navaa sehemu nguo moja, sema toa, ingiza huku. Mama huyo, amen. Mama ndo ananifundisha kila kitu. Alafu mama ndo ananitambulisha baba, huyu baba yako mwamkie. Angenitambulisha mbuzi ningemwamkia shikamoo. Hiyo akili ya nani? Msikilize mwanamke, utasonga mbele. Amen. Goma umri ufe na njaa. Utaachwa sebuleni kama gaidi umri Kigoma. Anaenda kwenye vikoba, kwenye marejesho. Amen. Wewe umeachwa hapo. Wale ambao tulikuwa wote asubuhi mpo? Wale ambao wamekuja kwa mara ya kwanza jioni hii mpo? Mbarikiwe sana wote dinari. Naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja. Mimi amen. Ukiongezeka viwango hata vya hela kukopa kwako kukubwa. Yaani wewe unamiliki milioni 100 unakwenda kukopa jero. Haiwezekani. Yaani kadri unavyoishi kwenye baraka na viwango vyako vya vita vinafanana wewe. Amen. Huwezi kuwa lecturer wa form wa darasa la 4, lazima usome zaidi. Kwa mhadhiri wa chuo kikuu, kadri unavyopanda kwenye mafanikio na vita yako inafanana. Lakini tegemeo Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa matatizo. Yakitetema milima na kiburi cha bahari, hatutaogopa. Mungu yuko pamoja nasi. Amen. Haleluya. Kwa hiyo mimi wana mchungaji nimebarikiwa sana tangu asubuhi na furahi. Natamani hata ningehamia hapa. Lakini sasa mimi niko down. Kwaya zinaimba sare tupu, ndio maana asubuhi nikapiga miruzi. Wakasema mzee vipi? Amedata, sijadata. Naishi na mateja lakini mwenyewe sijadata, niko fresh. Amen. Haleluya. Na Mungu awalipe muda wenu, hautapotea bure. Hautaliwa na tunutu, palale, madumadu na nzige. Bwana atarejesha muda wenu kwa kukaa mahali hapa kwa machozi. Ndivyo parapanda itakavyolia hivi hivi. Ukistuka jehanamu, ukistuka mbinguni. Amen. Bwana asifiwe. Ile Zaburi ya kwanza inasemaje? Kikao hiki ni cha Mungu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani kwa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana huitafakari usiku na mchana, na sheria ndio ipendezayo, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, uzao matunda yake kwa wakati wake, na wala jani lake halitanyauka, na kila afanyalo atafanikiwa. Amen. Na mimi nawatakia kufanikiwa katika jina la Yesu. Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa, hema ya mwenye haki itafanikiwa. Mithali 14:11. Amen. Zaburi ya 22 mstari wa 6, utakieni Yerusalemu amani na kufanikiwa katika majumba yake. Mkristo hutakiwi kuwa na nyumba moja, uwe na majumba. Ukiwa na nyumba moja wewe kobe.
Amen. Kobe ndo anazaliwa na nyumba, anakufa na nyumba. Kwa hiyo na nyumba nyingi ndio kibiblia na kufanikiwa katika majumba yake. Unaletewa kodi, unafanya kama vile huioni umezeka. Nini hiyo? Weka kodi, weka pale kama hutaki. Nini hiyo kodi weka pale bana na stapler jioni ndio unakagua sasa. Amen. Mkitulia kwenye familia mnajenga majumba. Mkielewana mtajenga tu. Amen. Penye migogoro hakuna kufanikiwa kamwe. Penye uchungu kuna mauti. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Uchungu wa mauti ni dhambi. Uchungu unatengeneza mauti, mauti ya mazungumzo, mauti ya mahusiano, kila kitu kinakufa kwenye uchungu. Amen. Waebrania sura ya 12 mstari wa 15. Angalieni shina la uchungu lisije likachukua katikati yenu likawaharibu wengi. Amen. Zaburi ya 6 mstari wa 6. Laiti uchungu wangu ungepimwa. Kuna watu tungeweka vipimo vya uchungu pale mlangoni vingepasuka. Amen. Wanatembea na uchungu, hata hiyo sura sio ya kwako, una uchungu. Hiyo sio sura yako. Kunjua sura yako. Amen. Haleluya. Asubuhi tulizungumza kwa haraka, lakini nilisikia waombaji mumo. Nilisikia wanapuliza moto kabla sijaingia huko. Yule alikuwa anapuliza moto sio yuko wapi? Bonge la sauti. Moto, moto, achia moto, kimbunga moto. Na wapenda ni watu wa namna hiyo, utafikiri wamemkaba roho shetani. Amen. Tunahitaji maombi ya kishindo, sio maombi ya kilegelege. Miaka yote unaombea chakula, njoo Bwana Yesu. Uwe mgeni wetu, wewe na Yesu mgeni nani? Una akili kweli wewe? Shetani wala hastuki hiyo. Maombi ya kipaimara, wewe njoo Bwana Yesu. Uwe mgeni wetu. Wewe una miaka 40, Yesu ana miaka 2000 duniani. Alafu wewe unamuona Yesu mgeni, mgeni wewe. Amen. Tunahitaji maombi ya moto, fire, moto, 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 daka mumeo, daka wewe. Amen. Haleluya. Asubuhi tulizungumza Marko sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42, na kichwa cha somo kilisema acha kutembea na habari mbaya au taarifa mbaya. Biblia imeandika kwenye Zaburi ya 112 mstari wa 7, hatutaogopa habari mbaya zikitujia. Usiogope habari yote. Kuna watu wanapaniki jambo dogo wanasuka. Mimi nimeenda nimeona wa Marekani hawasuki na lolote, wanene mpaka wanakokotwa kwenye kitoroli, wana matumbo mawili, moja hapa lingine la chini. Kwa mara ya kwanza nimeona matumbo mawili duniani, haijulikani mbele wapi nyuma wapi. Hawana hata hofu, wanakula baga, utafikiri hawana habari, utafikiri hawajanenepa, hawana wasiwasi. Na sisi jambo dogo una paniki, tena kuwaje? No, yupo Mungu mpendwa, amen. Yupo aliyekuleta duniani ndugu yangu, amen. Ukimwamini Yesu hakuna kushindwa, amen. Anaandika kwenye Rumi 8, tulisoma asubuhi mstari wa 15, amepokea roho ya utumwa iletao hofu, tumepokea roho ya wana ambako hiyo tutalia Aba. Mstari wa 16, roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Mstari wa 18, na hesabu mateso wakati wa sasa si kitu kuliko utukufu utakaofunuliwa baadaye. Wa 26, kadhalika roho tusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, kuugua kusiweza kutamkwa na mwanadamu. 28, sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao kuwapatia mema siku za mwisho. 31, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Ule ni utenzi, anaimba wimbo kwenye mateso. Amen. 37, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Amen. Tuna hofu ya nini? Na tulisoma, nakumbuka tuliposoma, tulisoma Marko 5:35 35 42, na tulisoma mstari mmoja. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi wakisema, yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? 35. 36, na Yesu aliposikia neno lililonenwa akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Amen. Hii habari haya, tunahitaji vyombo vya nguvu. Aha, amen. Aha. Unajua shetani mjanja, mnaweza mkaingia ibadani akamchelewesha mtu, akaja mbele na viatu, ka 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 ka, sogea, amechelewa huyo, na kusukuma mbanane kama mko kwenye boti. Ukitoka ibadani atamtengeneza mtu kuimba, ataimba sauti ya 100. Mkitoka ibadani ukiulizwa vipi ibada, Anaimba vibaya, umesahau neno. Watu wengine wanagonga viatu ulichobeba hicho. Amen. Acha kutembea na habari mbaya. Hatutasema umeme wala vyombo. Tukitoka hapa tunashuhudia nguvu ya Mungu. Vyombo viharibike, umeme ukatike, watajua wenyewe. Amen. Haleluya. Wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi wakasema, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Wanatangaza tangazo la mauti. Wengi wamekutangazia ndio mwisho wako. Yupo Mungu anayetangaza mwisho wetu kabla ya mwanzo. Zaburi ya 46 mstari wa 10. Yeye atangazaye mwisho wetu kabla ya mwanzo. Amen. Watu wanatarajia waone mwisho wako, Mungu anajua mwisho wako utakuwa wapi. Na hatutaki kurudi nyuma. Tuliishia asubuhi, usiogope, amini tu. Asubuhi tuliishia usiogope. Na nikasema baadhi ya mistari, Zaburi ya 118 mstari wa 4, mafuriko ya uovu yamenitia hofu. Tukasoma Mithali sura ya 3 mstari wa 24 na 25, wala ulalapo hakuna atakayekutia hofu. Tukasoma Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 6, kwamba nitawapa amani na hakuna atakayewatia hofu. Amen. Tukasoma Warumi sura ya 8 mstari wa 15, hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba. Amen. Tukasoma Zaburi ya 55 mstari wa 4, mafuriko roho wo ashindi mtu hapo. Amen. Wewe unguruma mpaka utachoka. Sisi tunaendelea. Amen. Zaburi ya 55, roho ya mauti imenizunguka. Amen. Tukasoma tena Zaburi nakuliko hiyo ndefu. Haya, sije ikanizinga nikaanguka. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hatutaki kurudi kwenye hofu. Tunataka twende kwenye imani. Yesu alisema maneno mawili, usiogope, amini tu. Na hapa ndio penye msingi wetu wa Kristo. Imani yetu haianzishwi na mchungaji, haianzishwi na ubatizo, haianzishwi na imani yetu inaanzishwa na Yesu. Shida yetu tumewaweka mitume na manabii na wachungaji mioyoni mwetu kuliko Yesu. Amen. Msingi wa imani yetu ni Yesu, mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Wenzetu wa Agano la Kale walishinda kwa ajili ya imani. Maana Biblia inaandika kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani hakuna kumpendeza nani? Mungu. Kizazi cha leo imani hakuna kabisa. Wenyewe mdomoni wana msisimko tu, oh haleluya, glory to God. Imani hata chembe hamna. Wanaomba mdomoni tu, Bwana tufanyie. Moyoni anasema hivi itawezekana kweli? Amen. Namna hiyo hakuna ushindi. Yesu alijua tatizo la Yairo imani. Imani inayovuka tatizo. Niliwaambia macho ya Martha na Maria yaliishia kwenye kaburi ya Lazaro. Macho ya Yesu yalivuka kaburi ya Lazaro. Amen. Imani inayoona inapita tatizo, inaona mambo kwa miaka mingi. Tunahitaji imani ya namna hiyo. Amen. Hatuangalii tatizo, tunamwangalia Yesu kwa imani. Tasoma Isaya sura ya 26. Isaya 26 anasema, siku ile wimbo utaimbwa katika Yuda, sisi tunao mji wenye nguvu, ameamuru wokovu kuwa boma na ngao. Fungueni malango, taifa lenye nguvu lipate kuingia. Unajua Nabii Isaya alisema maneno haya ikapita miaka 700 ndio anazaliwa Yesu. Amen. Miaka 700. Wewe unataka uombewe leo kila kitu kitokee leo. Yaani wakati mwingine Mungu anafanya kwa makusudi na wakati na majira yake. Ndio maana ukiombewa hapa mara umehama, au umeenda kanisa lingine mara umehama, ahadi kila wakati, mwaka huu utapokea gari, mwaka ujao utapokea nyumba. Sasa utapokea vingapi? Yaani kila mpaka unasahau uliomba nini ujue. Amen. Yaani unasahau pokea gari, mara pokea nyumba, mara barikiwa mpaka ushangae. Yaani unataka nini sasa wewe? Maana hakieleweki unachotaka wewe. Amen. Isaya anatamka miaka 700 kwa imani Yesu anazaliwa. Na wimbo uliimbwa kwa imani. Kasome Luka sura ya 2 mstari wa 14. Ule wimbo uliimbwa baada ya miaka 700. Biblia inasema atukuzwe Mungu Baba juu mbinguni na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Nabii Isaya aliuona miaka 700. Amen. Tunaliona kanisa linajengwa hapa Unga Limited, hata kama macho ya damu na nyama hayaoni. Ulimwengu wa roho tunaliona kanisa kwa imani katika jina la Yesu. Haleluya. Tuko Amen. Hata walokole wanakata tamaa, wanaomba lakini mdomoni wanafuta. Hivi itawezekana kweli? Ndio ile Zaburi ya 116 mstari wa 11. Ulitakiwa ndio mstari wa kwanza, lakini unaonekana huna nguvu, ukatupa kwenda 11. Unasema nami nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Wakristo wakiwatia moyo, ukiwaambia Mungu anaweza, hawakubali. Wako tayari kwenda kwa waganga kuliko kwa kanisani. Wengi wanaenda kwa waganga, wana michanganyo, hawakubali nguvu ya Mungu. Nilimwona binti mmoja miaka miwili mitatu hana mtoto, akaenda kwa mganga kienyeji. Mganga kienyeji akamzalisha. Anaishi na mumewe, kitoto cha mganga kienyeji. Hata mimi mwenyewe sijui kama mtoto wa nani, sio. Pengine wa mganga. Muulize jirani yako, wewe mtoto wa nani? Wewe usimuulize, utagombana. Amenifuata mchungaji, nikamwambia mume wangu, sasa wewe atakuwa kwa maana hivi ni mtoto wa mganga. Anajua mtoto mama. Amen. Lakini yuko kanisani huyo anafanya maombi, hatembei kwa imani, anatembea kwa mashaka. Yesu anamwambia Yairo, jambo la msingi, mimi nawaambia watu wa Unga Limited, kwa imani tutashinda katika jina la Yesu. Amen. Kwa manabii, kwa wachungaji hatuwezi kushinda, kwa imani